Muno ndi nawe oli mupya. Kati tunuulira engeri ky'omuntu gy'abeera mupya. Check how you become a new person. Ili mu mwaka mpya unatakiwa tena nao kuwa nini? Mpya. Uliza mwenzako, ndi wewe mpya tena? Unatakiwa kupenduliwa kuwa mpya. Eh? Kata eri kukuba awo eri kukuba. Kale mwetaaga kubeera fit just if I want to mene on that part. Make the big kigambo nakwata ekigambo just kigambo kitono ekyo kono ku beat. Yeah. Yeah. Oh, lifu mu beat, lifu mu munene munene. Ewe si ya munene sa. Si yekwe ya munene sa. Kyawo munene tekeri. Kwa biti. Aya kubira wansi. Kubira wansi sikale ku video n'ekigambo kisoose. Aha. Tunalaba ngeri kye tuyingirirawo. Kigenda kuwulira. Kati kwata ku ttama ly'omulondi weebale kufaayo. Shika mwenzako. Poleni kasi, poleni Mungu kuwa nawe. Shikeni. Mama, nishikeni. Ukifanya namna hii tena kila mtu anashika mwenzake. Ndi karibu karibu mbele ya papa. Karibu karibu mbele ya nani? Aha. So in the Old Testament ndikwa kala nilikuwa nataka hivi. Natakiwa kuwa unaeleza mama pole pole. Maana saa zingine mwezi tena kuelewa lugha ya Kiganda, sivyo? Ama mnaweza kuelewa. Nieleze bila namna hii. Sivyo mama? Mama nakuita pole pole, mtasikia, mtaelewa. Kusikia mnasikia lakini kuelewa. Eh? Kufahamu, kuelewa na kufahamu. Nitumie kitu gani, lugha gani? Kuelewa na kufahamu. Kufahamu kwa Kiswahili, mu Luganda kitegeeza nti oli kutegeera. Kwa Kiswahili unafahamu? Do you understand? Understand is the most important issue. Okutegeera kye kikulu, kufahamu. Neno la Papa ikiingia ndani kwako itakueleza ujue mambo vile unaweza kupata uponyevu. But bila kujua, bila kupata ufahamu tena uwezi tena kupata uponyevu. Nga tonaba kutegeera ekigambo si kyangu okuwona. Bantu basinga bungi kigambo kiri okuwona. Ndabona amanyi kukola ki? Kuwona kuva mu kutegeera. Kasita otegeera Katonda gy'akolamu emirimu gye, obeera already. Teri asobola kufa ng'ategeedde. Bantu tufa mu lw'obutamanya. Eh? Eh? Tufa lw'obutakola ki? Ffe tufa lw'obutamanya. Tunakufa kwa maana tuelewi. Lakini kama unajua vile Mungu anaingia kwako, hiyo ni rahisi. Huwezi tena kusumbua. Sasa hii naenda kufunza vile mtu anaponya, vile mtu anaweza kuponya kutoka mali. Mungu anatumia nini? Mungu anatumia sauti. Sauti kama hii unasikia, hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa maana sauti ya Mungu iko tofauti na sauti ya binadamu. Eddoboozi lya Katonda liri njawulo ku lyo lyani? Ly'omuntu. Lya Katonda liri njawulo n'ery'omuntu. Kati eddoboozi ly'omuntu libeera lirala ki?
Man's voice is which voice is man's voice and which voice or which word, I mean, is it voice? Yes. Or which word? Which word is human word and which word is godly word? And a person inspired full spirit of God comes out of through him God's word. Ng'omuntu tannaba kukyusibwa n'ayambasibwa omwoyo wa Katonda, si kyangu kwogera buli kigambo ky'oyogera, wadde oyogera kirungi, naye tekibeera kya Katonda. Lwokuba it is not authorized. Eddoboozi lya Katonda liba lyakuweebwa, lirina obuyinza, likola, lirina amaanyi. Sauti ya Mungu iko na nguvu, lakini sauti ya binadamu hakuna nguvu ya kuponya. Lakini sauti ya Mungu ni nini? Ni sauti ya binadamu ni nini? Hiyo peke yake inamaliza. Unaweza kupata vile yote. Sasa naenda kufunza sauti ya Mungu inakuachi, sauti ya binadamu inakuachi. Ekyo kyokka kimala. Singa nga mutegeera eddoboozi lya Katonda ne mulyawula n'eddoboozi ly'omuntu, awo tugenda kumanya amazima. Lwokuba eddoboozi ly'omwana w'omuntu lyogera nti genda owone, ate n'olema kuwona. Naye eddoboozi lya Katonda ayogera nti genda owone, ate n'owona. Now let's see how do we get God's word and how do we get man's word. Abandi ffe tuli bangi. Man, a word which comes up a human being is called words. Naye ekigambo kiva and the word which comes out of God remains a word because it is always one. Tekyukakyuka. Sauti ya Mungu inakuwa tu moja, lakini sauti ya binadamu inakuwa mingi, kwa maana inatoka ndani kwa mafikirio mingi. Huyu anafikiria hivi, huyu anafikiria hivi, huyu anafikiria hivi. Huwezi kuwa pamoja kwa laini moja, lakini sauti ya Mungu inakuwa moja. Neno la Mungu linakuwa nini? Teka kwa neno, teka kwa neno. Kwa Kiswahili usisikie. Neno la Mungu lina nguvu, lakini neno la binadamu hakuna nguvu ya kuponya. Eh? Aha. So kwa nini mimi naongea mara moja and kitu inafanyika? Kwa maana ndani kwangu iko roho ya Mungu. Hata Mungu, mtu mwenye anaweza, Mungu kama anaenda kutumia mtu binadamu, anakuteua, anakuweka nini? Roho yake. Eh? Nga Katonda agenda kukolera mu muntu, asooka n'akulonda. Nga bwe yalonda Saulo, yali nga yalonda Paulo, yali Saulo. Originally was Saul. Naye bwe yafuna omwoyo wa Katonda mutufu n'abeera Paul. Paul is different from Saul, but they had the same nature of the body. Mungu anatoa roho ya binadamu yenye ulizaliwa naye kwa mwili ya mama, tena anaweka roho mwenye anataka kutumia. Ebintu biri bibiri, era tugenda kukiraba saawa eno. Si ndi buli muntu yenna abeera n'omwoyo wa Katonda wadde ayogera ku kigambo kya Katonda. Bayibuli igamba Yesu kila musimu kila mtu kila nini kila binadamu anaongea kwa Mungu. Yesu ndiye huyu anakuwa mtumishi ya Mungu. Hakuna mtumishi ya Mungu anajulikana kwa roho. Roho ya Mungu inaponya. Hata roho ya Mungu huwezi kuomba. Roho ya Mungu inakuwa Mungu. Tena anaomba kwa nani? We kwata kumunondi kumoyo kwa Wele kuba nanu. Omwoyo wa Katonda abeera ani? Ate Katonda asabye wani? Njagala mutegeera mwawule ekyo.
Omundu ajjudde omwoyo wa Katonda tayogera ebigambo bingi. Mtu mwenye ako na roho ya Mungu hawezi kuongea maneno mingi. Hawezi tena kusaa kuomba, Mungu wa mbinguni, tena Mungu wa mbinguni iko wapi? Iko kwako, iko ndani kwako. Tena ako mbinguni wapi tena? Singa Katonda rehema abeera mu ggwe. Tujja kumala biseera nd'osaba. In the books, in the verse book, verse city, Romans chapter 8:31. Nti singa Katonda abeera ku ludda lwo, kiki kikunaakusumbua? Iwe tojja kusaba nti sabirako mbone. Eh? Soma. If God is in you. Now you can begin from verse 11. Tandikira kuli olumu.
Obanga Mwoyo wa Katonda yazuukisa Yesu ali mu mmwe.
If God's Spirit is in you,
oyo yazuukisa Kristo Yesu n'emibiri gyammwe agiwe obulamu ku lw'omwoyo oyo ali mu mmwe.
Yes, by the same Spirit he can raise even this dead body, the body which is weak. The Spirit will make it perfect instantly. As he said, let there be the world, it existed. It could not away. In the same manner, if the Spirit of God is in you, you can't pray. Just order. Before you pray, something has happened. Bameka bali kuntegeera? Ani akikola? Ani akikola? Oyo Katonda mu mwana w'omuntu. Katonda mwana w'omuntu bamuyita Christ. God in a human nature is called Christ. Damo Katonda mu mwana w'omuntu bamuyita Kristo. Kristo. Damo n'amaanyi Kristo. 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 Sister. Kristo. Kristo. Kristo alikuwa ndani kwa nani? Kwa Yesu. Alikuwa ndani kwa nani? Kwa Mama Maria. Eh? Unasikia anasema Catholic Maria, Maria. Yes, Maria yajjula Mwoyo Mutuukirivu, naye teyafuna Omwoyo Mutukuvu. Maria hakuwa ne Holy Spirit, but she was